Hamisa amekuja na maneno makali sana, na maneno haya moja kwa moja yanakwenda kwa Diamond Platnumz. Unajua katika wanaume ambao Hamisa ametoka nao, Hamisa ametoka na Majizo, ametoka na Rick Ross, ametoka na Diamond Platnumz pamoja na wanaume wengi sana. Lakini katika wanaume wote hao, mwanaume ambaye alifanikiwa kumuumiza sana Hamisa Mobetto basi ni Diamond Platnumz. Unakumbuka kipindi kile ambacho Hamisa amezana na msanii Diamond Platnumz, kuna maneno ya hapa na pale, lakini pia kuna familia ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inahakikisha inafanya juu chini kumpoteza kabisa Hamisa Mobetto kwenye macho ya Watanzania kwamba asiwe anasikika awe ni mtu wa chini kabisa. Lakini familia ya Diamond Platnumz kwa hilo iliferi kabisa, kwa sababu Hamisa umaarufu wake ukazidi kuwa mkubwa sana, na of course kuanzia kipindi kile Hamisa jina lake likawa kubwa na akaanza kufanya kazi na makampuni mbalimbali, na ndio hivyo Hamisa hadi baadaye ikapelekea kuwa na mahusiano na Rick Ross na vitu kama hivyo. Hiyo yote ni misukosuko ambayo alipitia kwenye familia ya Diamond Platnumz, na pengine watu wengi walihisi kwamba angepotea, lakini hadi sasa hivi Hamisa hajapotea na bado wanafanya vizuri kabisa. Sasa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mwaka huu Hamisa rasmi kabisa aliingia kwenye ndoa, na leo hii Hamisa Mobetto anatuma maneno haya kwa Diamond Platnumz. Unajua Hamisa na msanii Diamond Platnumz wamebahatika kupata mtoto mmoja, lakini mtoto huyu ni kama hapati ile care nzuri kabisa kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Sasa Hamisa ameamua kuandika maneno haya. Amesema kuwa ex wangu uliyeniacha ukazania kwamba nitateseka, nitapata shida, nataka nikujulishe tu kwamba mtu ambaye nimempata sasa hivi ananijali, ananipenda na ananithamini sana. Ni afadhali uliniacha ili nije kupata mtu sahihi kabisa, mtu ambaye ananipenda. Hayo ndio maneno ambayo Hamisa ameposti kupitia Instagram na Snapchat, na ameposti haya moja kwa moja kumpa taarifa hii Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Hamisa yupo katika ndoa na Aziz Ki. Aziz Ki ni mtu ambaye ana pesa zake na inaonekana kabisa kwamba anamjali vizuri kabisa Hamisa Mobetto, ndio maana Hamisa ameona isiwe shida ampatie ujumbe huu hapa Diamond Platnumz. Bana, ujumbe huu kwako unauchukuliaje? Na pengine unamshauri nini Hamisa Mobetto, lakini pia unashauri nini familia ya Diamond Platnumz ambayo ni kama imekataa kabisa kuonesha upendo kwa mtoto wa Diamond Platnumz ambaye alizaa na Hamisa Mobetto? Tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji anaitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru sana.